Leo tupo na mgeni kwenye studio.
Kwenye Inspirational Wednesday.
Huyu jamaa ni mwanamuziki.
Nimecheki ako na album, niko naangalia story yake, album ni 4.
Ehe. Na ni mwanamuziki aliyebobea, amezuru mataifa.
Aha.
Na ni architecture anaitwaje? By profession. Architecture inaitwaje?
Kwa nini?
Hmm? Architect.
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili inaitwaje?
Ah, sijui.
Aya, hiyo.
Hiyo.
Hiyo, that one. Ni msomi yani.
Degree mbili, degree zake mbili.
Kwa mpigo. Sasa hivi pia ni mwanzilishi wa Sema Box Podcast, ambayo ni kampuni ambayo inafanya mambo na new podcasting. Dan Aceda tuko naye kwenye studio.
Chizi. Niona kwa anaitwa Chizi pia.
Kwenye muziki.
Ah, hizo siku za kitambo eh.
Chizi vipi? Mbona Chizi?
Ah, hiyo jina nilipewa na Dr. Jones Mureithi ambaye siku hizi anafanya kazi South Africa.
Aha.
Alipea tukiwa shule ya upili huko. Sasa hizo siku zimeisha. So no more.
Nomo chizi.
No more.
Kwa sababu umeingia corporate zaidi ama?
Imepita.
Sa.
Time imepita.
How are you, Dan Aceda?
Niko poa, najaribu. Baridi ndo inazidi Nairobi, lakini na enjoy.
Karibu sana.
Now, nakuona zaidi kwenye Twitter.
Karibu sana kwenye studio.
He's very vocal on Twitter on current matters.
Oh. Mimi kwenye Twitter unajua waga sipo sana pale.
Abani, mtu hakuna mtu anawekwa, especially on current matters.
Oh. Anasema jinsi ilivyo.
Jinsi ilivyo atapaka.
Ah?
Ile ni kwa where do nini inspiration inakuwa gani ya kufind your voice and being very vocal about issues?
Nafikiri sisi sote wa Kenya time imepita ile ya kunyamaza. Sasa hivi tusipojitetea sisi wenyewe watu watatupanga. So lazima tuwe tunawaambia, tunawapasha moja kwa moja.
Sina moja.
Wawe wanatusikia hata kama hawatafuatilia, wao wamesikia sauti.
Ukisema watu unamaanisha kina nani?
Si serikali. Maana hao ndo tunawategemea.
Oh.
Unajua it's in our best interest serikali yote ambayo inafanya kazi sasa hivi wawe successful.
Yep.
Because wakishindwa sisi sote tunaangamia nao. So itabidi wawe very very successful. So lazima tuweke pale bumper to bumper kila siku tuko nao, tuhakikisha kuwa mipango yao inaenda vizuri, ndio sisi tupate kupata kunufaika kama Wakenya.
Kama wananchi. Na kuulizaje pande za muziki tuja kusikia sana lately.
Yeah.
Sababu ni gani?
Wajua mimi sana sana kazi yangu ilikuwa live.
Yes.
So COVID ilifanya mambo ikakuwa magumu sana. So kidogo tulijaribu tukafanya hizi ma virtual concerts. Nilikuwa nimeanzisha kampuni inaitwa Studio 9. Tulirekodi wasanii wengi ambao tukaweka kwa mtandao, so show nzuri nzuri kwenda kwenye YouTube utapata uko free of charge. Lakini sasa hivyo tuseme kidogo ilini chachisha kidogo, ikabidi tuangalie mipango mingine ya maisha. Lakini sasa COVID imepita, so tunapanga kurudi. Lakini sitasema mengi, tuseme hapa yeah, tutarudi.
Kurudi kwenye muziki. Kwa huu muda ambao umefanya muziki, wewe unaweza ongeleaje biashara muziki hapa nchini?
Sasa hivi imenoga. Imepanuka sana. Sasa hizi kuna wasanii wa aina tofauti tofauti ambao wako kwenye fani sasa hivi. Na haikuwa hivyo tulipoanza muziki. Na haikuwa hivyo pia hata tuseme Uhuru alipoingia haikuwa hivyo. Sasa hivi Uhuru's time nafikiri muziki imekuwa saizi kuna different types of music, kuna mtu anafanya hii, kuna mtu anafanya ile, na wote wanaweza kupata pesa kwa ile fani. Kitambo ilikuwa kama ufanyi pop hauko at all. Lakini sasa hivi kuna watu alternative, kuna watu wa sijui ama piano, sijui kuna nini, kuna nini. I think it's a very good thing for the industry ikiendelea kuwa hivyo. Sasa kazi kwetu wasanii, maana our audience wamezoea kiwango fulani cha quality, wamezoea maana wako exposed kwa markets zingine tofauti. Sasa kazi kwetu sisi pia tuwe tukafanya ili tuweze tukacompete hapo. Moja kwa moja, huyu akitoa wewe unatoa, lakini technical quality iko same.
Kwa sababu ni vizuri umeongea kuhusiana na how people sasa hivi wasanii wengi wako pale kwa pop. Wewe watu wakikugoogle unatambulika kama benga musician.
Yeah.
And you were very, you know, you were younger back in the day wakati unapiga mziki ambao umekomaa. Mtu mwingine anaweza kusema kwamba unapiga mziki ambao umekushinda umri.
Yeah.
Inspiration ilikuwa inatoka wapi kupiga mziki namna ile?
Nilivyokolea tu. Mi nilikolea mashinani kidogo, alafu nikakuja sasa influences zangu za muziki zilikuwa hizo za rumba, za benga, wajua hizo ndo zilikuwa influences zangu. Wazazi walikuwa wanapenda sana hiyo muziki. So nilipoingilia muziki, hiyo ndo muziki ambayo nilikuwa naijua, naielewa.
Okay.
So ilikuwa rahisi kwangu kufanya hiyo muziki. Tuseme, lakini I also nilikuwa na, tuseme it was one of my goals. Ilikuwa malengo yangu kufanya benga iwe irudi iwe current.
Okay.
Nilipoanza kulikuwa hakuna mtu anacheza muziki yote ya benga. Hii sound ambayo unaisikia saizi, hii sound, hii rumba, hii kila mtu anacheza gitaa sasa hivi.
It wasn't there, ni mimi, alafu tukaanza kusukuma, tukasukuma, tukaingia redioni, tukasukuma. Sasa hivi every new hit song sounds like what we've been doing for 20 years, and I'm very proud about that because bila yetu kumakinika na kupush wakati huo, labda hatungewahi kufika mahali tupo. And that sound, nafikiri kwa maoni yangu, ina resonate zaidi kuliko sound zote ambazo tumeziona hapa sasa hivi.
Okay. Na ngoma zake ni baadhi ni hizi tutakuwa tunazipiga tu, usiwe mbali. But kuna mengi tu sana tunataka kujua.
Yeah.
Unasema umelelewa mashinani?
Nililelewa kidogo mashinani,
Ah.
Wapi huko?
nikazoea.
Mashinani wapi?
Mnataka kwenda?
Eh?
Hasa ulizia tu.
Ushaenda kwenye barabara ya Kisumu Busia?
Eh, ndio huko sasa.
Ehe. Sasa along that road kuna sehemu ambayo ukipita hivi Waluya wanaanza kuongea, ukipita tena Wajaluo wanaanza kuongea.
Eh.
Alafu inachanganya inachanganya hivyo hivyo.
Umelelewa kule ama uko unatembea tu?
Ah, nimezoea bana, nimezoea sana.
You grew there and then you came to Nairobi ama?
Tulianzia kule alafu nikakuja Nairobi.
Oh. Ona tuko na Dan Aceda leo, mwanamuziki tajika hapa nchini Kenya ambaye pia ni msomi na zaidi ya yote hii dunia ya podcast. I did not know you are the founder of Silverbox. I was so surprised.
Mbona lakini
Mbona usemaje hizi vitu? Unajua huyu naye hajui kujisemea habari bwana.
Mwenyewe wasikia anasema hata interviews hapendi kuzifanya unajua.
Maanake mimi mnatufuatiliana pale kwenye Twitter sana.
Lakini kwa hujui.
Wapi? Saa ngapi?
Muda gani sasa sema box iko kwenye nio kwenye map saizi?
miaka 2 tulianza 2000, yeah, 2020
Ah, COVID time.
COVID time.
Okay.
Ala,
Anaitwa Dan Aceda. Tumekurudisha nyuma sana.
siku nyingi sana, siku nyingi sana tangu nikaimba wimbo kama huo.
Last umeperform lini?
Miaka 2 nafikiri. 2 years.
Ah.
Ulikuwa
Although nilifanya show private, lakini haikuwa, tuseme hiyo haihesabiki hiyo.
Oh, hiyo haihesabiki sana. Ona, kwenye studio tuko na Dan Aceda, ni mwanamuziki na vile vile pia ni mwanabiashara, ni mtu ana vitu vingi. Na ndio maana tumekuru naye kwenye studio, mjuane. Naitwa Mwende Macharia.
Ebani Kllmo 254 the ones and twos, tuko naye DJ Byron.
Oh yes, now Dana, ukalelewa kule Kisumu wakuja Nairobi.
Yeah.
The whole time ndoto yako ilikuwa ni nini ukiwa mdogo?
Nikiwa mdogo? Ah, sikumbuki. Nafikiri nilikuwa nataka, kuna muda hapo nilikuwa nataka niwe, kila mtu anataka kuwa pilot. Kila mtu. So kuna muda ilikuwa hivyo. Katikati hapo nikafikiria labda nilikuwa nataka kuwa mwanasheria, lawyer kidogo, alafu ni kazi.
Ah.
Umekuja mjini wakati ushamaliza primary ama?
Ah, nilikuwa bado primary. Primary ndo nikaingia. Ah, nimekuja actually mapema mjini. Primary nimefanyia hapa Nairobi. Shadrack Kimalel Primary School, iko pale Kibra.
Okay, bara, yeah.
Alafu nikahamia nikaenda Kilimani Primary School. Alafu bas high school.
Umelelewa maisha aina gani? Maisha ya watu wame make it, maisha ya watu middle, wanaita middle class ile.
Changa changa.
Tuseme, lakini wazazi walikuwa tuseme lower middle, maana si haikuwa ati mambo ni mazuri kila wakati.
Lakini pia hamkuwa pabaya sana.
Lakini siwezi nikasema pia kulikuwa pabaya. Nafikiri wazazi wangu walijitahidi, pia Mungu alikuwa ametubariki kidogo. So ilikuwa sawa. Lakini tumelelewa tuseme same estate na Gabu.
Nagabu. Ah.
Bugu bugu bugu.
Bugu bugu. Bubu bugu.
Alikuwa anatugusa mangoto sana huyo jamaa.
Wangapi kwenu? Nyinyi mko wangapi kwenu?
Tuko wanne. Mimi ndo wa kwanza.
Wewe wangapi? Oh, wewe ndo first born.
Mimi ndo wa kwanza. Sasa itabidi mnazoea.
Tuzoe hiyo kukua. Nikuulize. Ilikupa pressure kwa the first born of your family, like now you must make it in life.
Always kuna pressure, always kuna pressure.
Lazima.
Sifikiri kama kuna first born yoyote hapa nchini Kenya ambaye hasikii hiyo pressure.
Ah, hujakutana na wengine.
Iko. Ah! Kina nani hao wanasikii pressure?
Kuna first born hana shida kwa hii dunia.
Ako tu sawa.
Amerelax, amerelax.
Amna. Hiyo pressure ipo. Labda basi imemshinda.
Oh, akaja akaona sasa.
Akaona haba mimi sitaweza. Lakini hiyo pressure iko. Lakini tuseme thankfully sisi sote tumekuwa tuko very close.
Yeah.
So imesaidia hata kama unasikia pressure, si ati unasikia uko peke yako sana. Kuna watu wanaweza wakakusaidia.
Mziki umeingiaje sasa?
Muziki niliingia kanisani, kanisani nilipoanzia nilianzia hapo St. Luke's Kenyatta iko Mbagathi we. Kanisa hapo ndo kanisani tangu nikuwe mdogo sana.
Naimba kwaya.
Kwaya nimeimba kwaya.
Naimba kwa. Aha.
Nikiwa I think niliingia kwaya nikiwa miaka 12, 12. Soprano singer. Alafu nikateremka alto, sauti kabadilika. Nikaishia sasa tenors.
Sasa tukatoka kanisa tukaingia duniani.
Toka kanisani, no, kanisani nimekaa kwa muda. Nilipotoka kanisani was only because kanisani sasa ile shida ambayo iko pale ni when you're a professional musician, kanisa haina system ambayo inaweza kukupatia nafasi wewe mwenyewe to earn a living.
Ni ipi?
Mpaka leo kanisa haijawahi tengeneza hiyo.
Wewe unatumikia tu.
And that's why a lot of unatumikia. Na sasa ndo maana a lot of musicians wao wanatoka. Maana ukiwa bado mchanga unajifunza hapo, kanisa iko sawa. But once inabidi sasa uanze kulipa rent.
Majukumu yanakuandama.
Majukumu yakianza kuja, kanisa sasa ikulipi.
Oh, wait a minute. Watu kanisani, I have always thought watu ulipwa church wanamziki.
Walianza na mimi nilipotoka.
Oh.
Mimi ndo ni mimi nilivuruga kanisa, wakaanza kulipa.
Unataka kusema saizi wanalipwa kweli?
Saizi kuna wale kanisani wanalipwa.
Wanalipwa.
Ah.
Sio wote.
If you're the lead singer, wale wanacheza vyombo wale.
Lakini hiyo imeanza na sisi kuvuruga kanisa. Bila sisi kuwavuruga hawangelipa.
Uliwavuruga kivipi? Nafikiri utatuambia tukirudi. Hiyo inakaa story tamu sana. Ona, tuko na Dan Aceda hapa. Get ready kujua jinsi ambavyo uko na degree mbili ndugu.
Mbili.
Una practice kile ambacho ulisomea?
Nilipractice miaka 4 alafu nikaacha.
Degree ya nini ya kwanza?
Zote ziko pamoja.
Sikuelewa zinakaa kufanana.
Ziko pamoja maana watu walikuwa kidogo wanapata shida, maana ile degree ni miaka 6.
Actuarial studies.
So ilikuwa kufika miaka 4 watu kidogo mentally inakuwa ngumu. So wakaivunja ikawa in two parts. Ya kwanza architectural studies na kuruhusu kufanya kazi chini ya architect. Ya pili architecture ambayo inakuruhusu kuwa miaka 4.
So ya kwanza ulipiga miaka ngapi? Miaka 4.
Alafu unafuatilia miaka 2 tena ndo sasa unakuwa umefika sasa zote
Alafu ya pili ukapiga zote. Lakini unasema umepractice tu kwa muda gani?
miaka 4.
Ndugu na pesa. Ona.
Baraka za Mungu.
Dan Aceda ambaye anasema alianza kuimbaji kanisa.
Kanisani
Lakini kwa sababu ulikuwa hamlipwi mkavuruga.
tukaondoka na tuliwavuruga kidogo.
Nakwambia amesomea pale, amesomea actuarial pia, ambaye miaka 4 peke yake.
Sasa kidogo si muda wa kupractice ulipita, ulikuja ukapita kabisa, na jaribu nifanye vitu vingine. Maana kazi ya kwenda shuleni sio kukuweka kwenye kisanduku hivyo unafanya kazi hiyo pekee.
Inakuwa ni kazi kwa
Ni kupanua akili.
Na ndo kitu ambacho nataka kuuliza, kwa sababu mara nyingi hata pia tumekuwa tukihoji watu hapa, unapata kile ambacho mtu alisomea mara nyingi haja kifanyi kabisa.
Uptown.
Huwa nini haswa?
Kazi ya shule ni kukusaidia uwe na ile system, hali ya kufikiria.
Yeah.
Ya, ujue venye utafikiria, ujue venye utaongea, utafuta network, alafu kisha tunaingia uwanjani.
Kwa sababu kitu ambacho unafanya saizi ni tofauti sana na kile ambacho ulisomea shuleni.
Lakini ndo Mungu amenibariki nikafanya. Hizi miaka zote nimekuwa mwanamuziki tangu niwe.
Aha.
Wimbo wangu wa kwanza ulitoka nilikuwa nikiwa na miaka 17.
Ah.
So hii ndo njia ambayo Mungu alikuwa ameniwekea.
Oh.
Sasa mimi nafuata. Sasa architecture ilikuwa imekuja tu, yani ilikuwa by the way.
Okay.
Lakini nashukuru maana kuna mambo mengi ambayo nilisomea pale ambayo yamenisaidia kimaisha. Lakini si ati ilibidi nikwame pale.
Tukirudi upande wa mziki sasa. We ni mmojawapo wale wanamuziki mmetoka sana Kenya, si ndio? Umesafiri kwa hisani ya mziki.
Yeah.
Na umefanya kazi pia na maembassy kwa sababu ya mziki. Tell us about that shortly.
Nafikiri navyoweza nikasema ni sisi tulikuwa tunafanya mziki ikiwa ilikuwa alternative music tuseme. Ilikuwa hatufanyi pop sana, tunafanya kando ya pop. So kulikuwa na nyimbo zingine ambazo zili cross over zikaingia kwenye pop scene, lakini zaidi ya mziki ambazo tulikuwa tunafanya zilikuwa ziko alternative. Kwa hivyo sisi tuna nafasi tuseme pale kwenye alternative, wajua sio lazima uwe unafanya mziki ambao inakuwa hit. Unajua hit ikiwa unafanya mziki 3 to 5 weeks mziki inasonga. Lakini alternative music unaweza ukatumia ukafanya lyrics ambazo ziko na kidogo zaidi depth, iko na fani zaidi, iko na ushairi zaidi.
Inapendwa na wazungu zaidi, Clemo. Ni vizuri tu.
Na sio wazungu pekee, lakini Wakenya pia wanaipenda kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa mfano, Eric Wainaina amefanya mziki kwa muda mrefu sana.
Yes. Oh, true.
Sasa hivi leo akianza kuimba, nilifanya naye.
Ushafanya naye kazi pia wewe?
Naweza nikasema Eric ni kama mentor kwangu. Sema Eric alifanya mziki 1997.
Ah, nice.
Daima mimi Mkenya.
Yeah.
Mpaka leo.
Ikipigwa
Mpaka leo hata ipigwe wapi, watoto wadogo wanaijua.
anajua tu.
Leo Wanyika walifanya mziki 80s. Mpaka leo mziki bado tulikuwa nasikiza. Pop music iko na very short shelf life ambao ukitaka ni sawa, si ati there's nothing wrong with it, ukitaka ni sawa, lakini lazima ufanye mziki kila mwezi. Every 6 weeks unafanya mziki.
Oh.
Alternative, you're doing it for longer. Wakenya wanapenda zote, lakini time ya mziki itapita. That's the thing when you're in pop, itapita. So for us tulipata nafasi nzuri, tukafanya na very many embassies, very many local organizations ambazo tumefanya nazo. Mimi nilipata nafasi kufanya mziki Nyahururu, nimepiga show Mombasa, Kilifi, Busia.
Nataka tuelezee hizi embassy ulikuwa, kwa sababu naona album yako moja kabisa ilikuwa sponsored.
Na ni embassy ama ni organization gani jamani?
Sisi tulishinda, sijawahi nikafanya sponsored album. Tumefanya mziki ambayo imelipiwa na embassy. Tuseme in the what I can say is ni kama ni commercial music. Kwa mfano tulifanya mziki na kuna filamu ya Boniface Mwangi inaitwa Softy. Hiyo mziki mimi ndo niliandika soundtrack. Hiyo film imefika mpaka Sundance Festival, one of the biggest film festivals duniani. Kisha tulifanya mziki na I think that was with Eric. Kulikuwa na a project ambayo ilikuwa inazungumzia watu kuwa kama wananchi wa Kenya, kuwa na kumakinika na mambo ambayo yanafanyika sasa hivi na kuwa active citizens. Hiyo project ilikuwa imegharamiwa na USAID nafikiri siku hizo. But in terms of kufanya mziki yenyewe ambao sponsored albums, I haven't done a lot of that. What I can say is the opportunity to do it, what embassies are doing, ambao labda sisi tunafaa kufikiria, serikali ya Kenya inafaa ikashughulikia zaidi, ni wanagharamia ubunifu na usanii.
It's in that direction. Ananikumbusha na Muthoni was here.
Very important. Yeah.
She said there are grants.
Drama.
Exactly.
Grants na mataifa kama ya nje.
Canada gives grants. Germany gives grants. The UK, US wanapeana grants. Na sio lazima iwe ati ni grant mtu anapewa milioni 10. Kwa mfano kaunti ya Kakamega, kwa mfano wanamuziki ambao ametoka kule, one of the biggest musicians Kakamega County saizi ni MCA kule. Yeye anafaa awe na grant ya muziki ya wananchi wa Kakamega 10 20K kila mwezi. If you sponsor 12 songs a year, huwezi ukakosa moja ambayo itakuwa hit. Na hapo umemsaidia msanii, maana ataweza kuanzisha biashara ya muziki. So things like those are things I think we should explore. Bahati mbaya tuseme sasa hivi Kenya, wale ambao wako tayari kugharamia vitu kama hivyo ni embassies. Serikali Unfortunately.
Unfortunately.
Isipokuwa sasa hivi wacha niseme pia nisiwapige sana. PPMC kina Donald Otoyo wamejitahidi sana. They have done a lot of work to create music in different counties. Na tunashukuru sana because inafanya sasa hivi ukisikia mziki zenye ziko kwenye national days hizi Madaraka, Jamhuri, mziki sasa hivi iko na sura ya Kenya. Si ndio? Unasikia mziki kutoka huku kutoka kule na quality iko nzuri sana. Hiyo ni kazi ya kina Donald Otoyo. Hao ni watu ambao wanabadilisha jinsi ambavyo mziki inafanyika Kenya, na tunashukuru sana kuwa wako kazini na waendelee vivyo hivyo bana.
All right.
Tukiongelea hapo kubaki kwenye mziki, umekuwa na mabishano mengi kuhusiana na sound ya Kenya. Semekana si hatuna sound yetu. Kwa sababu ukienda South Africa utasikia mapiano, Bongo pia utasikia hao. Hapa kwetu vipi?
Mimi wacha nikwambie ukweli, mimi sioni haja ya sound yoyote, sioni haja. Nachoona kitu ambacho tuseme sisi tungefanya, tunafaa tushughulikie mambo ya branding. Sound ni nyingi, ukiangalia tuseme market gani ambayo iko mature, tuseme market ya US ambayo very mature market. Sound ni ngapi kule? Nyingi, hata huwezi ukasema ziko nyingi sana.
Kibao. Yeah.
Lakini kila sound iko na branding yake tofauti. Watu wa hip hop wana branding yao, watu wa soul wana branding yao, watu wa rock wana branding yao. Taylor Swift sasa hivi anataka kufanya world tour. Inasemekana hiyo world tour itazalisha $1 billion. Kivipi? Because the brand they have built around Taylor Swift iko hiyo size, ni kubwa. Beyonce ataenda tour, atazalisha tena a billion. Mwingine ataenda tour. Country music, sijui kina nani. Branding ndio imekuwa shida tuseme. Kwa mfano sisi, when we have the big musicians, we need to have a team around them ambayo itahakikisha kuwa ile mziki wanafanya kwa sasa itaweza kuwa kwenye market relevance for another 1-2 years, ndo tuweze kujenga biashara around that music. Tusipofanya hivyo mziki inakuja inavuma inapotea. And then the only thing I can add to that is sisi ambao tunafanya kazi kwenye media, magazeti, it's really important what we say about our music. If you speak it down, basi wananchi watafikiria mziki ni kama inaenda chini.
Iko chini.
But if you talk it up, then the music will be good. So na sisemi kwa hivyo unasema uongo ama nini. No.
Jamani, pia Dani unataka tudanganye?
Nasema unakuwa no. Kidogo lazima kuna unachunga maneno ambayo unatumia.
Tuchunge
Maana huyu mwanamuziki mmoja huyu, labda huyu ambaye ako mbele yako huyu amefanya muziki ambao ni mbovu huyu. So afadhali tuseme huyu jamaa hii muziki ama tusiongelee.
Ndio bovu.
Maana the audience pia knows that hiyo muziki ni mbovu. The audience already knows. Kwa hivyo usiongelee. Ongelea yule ambaye amefanya muziki nzuri.
Let's focus on that.
Focus on that. And that Tanzanians wamefanya hivyo vizuri, in my opinion. They've really done that very well. So they've grown their industry because of speaking it up. Nyimbo ukitembea Dar es Salaam, nimetembea nyimbo zingine mbovu tu, ziko sawa tu kama lakini hawaongelei at all. Hawaongelei, wana focus on zile ambazo wanaona hii ni nzuri, wako hapo.
And I think it's the best. Nigeria as well. I spent 6 months in Nigeria. Muziki ni mbovu kule pia. But you'll never hear them say it. At least not publicly. Wanajaribu, wanakwepa kwepa hivi, wanaongelea zile nzuri pekee, waongelee zile mbovu. But wasanii wako, tuko sawa duniani nzima, tuko sawa tu.
Ambassador
Kuna wazuri.
Dana amekuja kuwatetea leo.
Lazima niwatetee.
Lakini ni vizuri.
Ah, ndo vijana wangu bana.
I love it. Ona.
Mwenyewe amekwambia narudi kwenye mziki pia.
Lazima nataka tumugeze.
Mwaka huu narudi jukwani sasa, wale wamekuwa wasonge.
Now, I want us when we come back, we talk about now you going beyond the music. Kwa sasa hivi tunazungumzia jamaa ambaye umekuwa kwenye mstari wa mbele kwenye ubunifu wa podcasters ama kuwalea podcasters. Wewe mwenyewe kama ulifungua kampuni ya podcast, unaniambia ulifungua wakati kipindi cha corona.
Yeah.
Sema Box Podcast ni watu wengi nimewaona pale wakifanya kazi. Sasa hivi naona akina Mark Masai, akina Dennis Okari, kuna wale walikuwa ni over 25 wale walikuwa wanaitwa hivyo ama TMI.
No, TMI walianzia hapo.
Ehe, TMI, sorry. So, yani umekuwepo kwenye hiyo idara, acha niite hivyo.
Yeah.
So let's talk about it shortly. Mimi naitwa Mwende Macharia.
Bana, ni Clemo 254.
And of course tuko na Dan Aceda.
Seda.
The Crown Prince of Benga.
Asante. Ameanza pia kuibuka.
Msanii umeanza
Nimetulia kidogo.
Kuibuka.
kujitoa.
Si labda chai ndo mnanipa hapa nachangamka.
Jamani, chai zileta kama za kutosha. Sasa nilikuwa nakuuliza jinsi ambavyo ulitransition sasa kutoka kwa music to haya mambo ya
Podcast.
Ilikuwaje kwaje?
Tuseme ilikuwa sio, haikuwa transition ngumu, maana nilikuwa nimefungua studio tayari, nilikuwa na studio ambayo nilikuwa naitumia kufanya muziki.
The music.
Recording studio sasa hiyo.
Sasa kulikuwa na wengine wateja wanakuja pale wananiambia mimi sitaki kurekodi muziki, mimi nataka kurekodi podcast. Wakati huo nilikuwa sijui ni nini. Maana nilikuwa nasoma tu kwa mtandao nashangaa huyu jamaa anasema nini.
I like.
Lakini nikafanya kama 2, 3, 4, ikapia tunazoea tuzifanya. Sasa COVID ilipokuja tukafunga studio, hao majamaa bado wanarekodi. So ikabidi sawa basi wache basi niendelee na hii, maana hao wako na nafasi wanaendelea, we can continue to support them. Ikawa basi nimefanya kazi na Baraza Media Lab ambao walikuwa na nafasi ya ubunifu na watu ambao wanafanya kazi kwenye creative industry. Wakasema basi hiyo studio ambayo uko nayo kule leta tuifanyie hapa. So ndo tukafungua Sema Box ikiwa Baraza Media. Sasa hivi watu wanakuja pale, tulikuwa tunafanya podcasts kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 8:30 mchana, maana kulikuwa na curfew.
Wakati
Wa COVID hiyo.
Alafu unatoka unajaribu ufike kwako
wa COVID. First.
Mapema.
saa 1 isikupate nje. So hivyo ndo tulipoanza, ilikuwa sasa watu, ikawa sasa tena watu wanajaa sana, maana tulipoanza ilikuwa free. Sasa ikabidi watu wanajaa, so from there tukaanza kuzidisha. Alafu tukafungua sasa mpango wa kufanya let's say incubation, ambayo tukiona mtu ambaye ako na idea nzuri, tunaona hii inaweza ikafika mbali, sisi tunakuja tukwambia sasa mambo yako kuwa una gharama ya production tunaondoa, wewe njoo sasa tutakusaidia kutengeneza platform yako, tuone kama utapata soko. If you can build a community enough, basi sasa advertisers tutaongea nao, tutajaribu kupatia advertising hapa na pale, alafu basi ndio show yako inanoga. So kuna show nyingi tu ambazo tumekuwa involved kutengeneza. Sasa hivi tumework na over 400 shows tofauti, almost 1600 different episodes ambazo tumefanya kwa wasanii tofauti.
Oh, nice.
Tumefanya kazi kwa nchi 6.
Hizo za watu binafsi tu.
Na tumefanya nchi 6.
Oh.
So Kenya, Uganda, Malawi, Zambia, South Africa na Ghana.
Baadhi ya zile ambazo watu ambao wamefanya nao kazi ambao zimefanya vizuri sana ni kama gani?
Sasa hivi tuko na Social Newsroom ambayo inahostiwa na Mark Masai na Dennis Okari. Alafu tuko na Midweek Madness ya Willis Raburu na Shata na Shix. Hizo mbili tuseme hizo ndo sasa tuseme sasa hivi ni flagships. Kuna mbili ambazo zinakuja, zile ambazo zimepitia mikononi mwetu. TMI ilikuwa yetu tulianzisha. Mantok wamekuja, tumefanya kazi pamoja. Ben Psycho tumefanya naye pia before you were Joyride Podcast. Sasa hivi hizo siku ilikuwa tu ni Ben Psycho, The Psycho Podcast. Tulifanya kazi naye, tunafurahia sana. Ben Psycho ni podcaster ambaye tuseme yeye ndo anaendesha hii industry sasa hivi.
Because I Actually, how I knew wewe unahusika na Sema Podcast ni kupitia Ben Cycle, because niliona amekutaja kwenye post yake.
One of our best friends, we love and respect that man, na kila kitu ambacho anafanya sisi pia tuko hapo. We are big supporters.
Ah, nice.
Tunapenda sana mziki, mambo yake. Yeye kuanzia mwanzo alikuwa anaunda his own production, but we were involved at the beginning just helping set up, and we're very proud of his work, eh?
Okay.
Ambao sasa hivi unajua hii industry ya podcasting tuseme sasa hivi ndo inaanza kupata miguu vizuri. So sasa hivi ndo na mizizi. So sasa hizi ndo nafasi ya kuwekeza, investment time ni sasa hivi.
I think now let's break it down. Kwa mwananchi wa kawaida, what is a podcast, how it works, mpaka ije mtengenezee mtu hela. Katika maneno ambayo si mengi sana.
Tuseme podcast inaweza kuwa, ilipoanza podcast ilikuwa tuseme ni radio show ambayo unaipata on demand, so kwa hiari yako, sio scheduled. So ikiwa sasa hivi unasikiza radio, usiponisikiza sasa hivi mpaka saa utakapoondoka, basi umemiss.
Saa 9 sisi tunamaliza. Okay.
Lakini podcasting, hii show iko kwenye mtandao, unaweza ukaisikiza saa ile wewe mwenyewe unataka kusikiza.
Wakati wote.
So hiyo ndo tofauti kubwa. Sasa venye time imeendelea siku hizi kuna watu wameongeza video inapatikana kwenye YouTube, kuna watu wameongeza storytelling. So siku hizi unapata mtu anafanya story kwenye media ambayo ni podcast. Lakini kwa tuseme ni content making tu kama kawaida, it's the medium that has changed. So ni jinsi yako kuipata ndo imebadilika.
Okay. How does it make money?
Kwa sasa the best ways for you to make money as a podcaster tuseme ni through sponsorships. Unaongea na kampuni ambazo zinataka kuuza bidhaa, wewe una community na mafans ambao wanakusikiza wewe, unafanya hiyo connection, wale watakulipa. Tumekuwa tulilaunch majuma mawili yaliyopita, tumelaunch Wazo Podcast app ambayo ni app ya podcasting. Sasa hivi tunataka tukaweka podcast zetu zote za Kenya, Uganda, Tanzania, South Africa in the same place, so we can share the audience, which means an advertiser anaweza kapata pesa, anaweza kapata faida zaidi akiadvertise hapa. And in that way we also want to make it possible for the podcaster to be paid directly. Kwa hivyo kama unasikiza pale show na unapenda huu podcast, unapenda kila ambacho amekifanya sasa hivi, unaweza ukamtumia tip sasa hivi kwenye app.
Oh.
Send gift.
So that's what we are doing. Unaweza mtumia gift hapo.
Kwa pale tap tap and share.
Moja moja. Ama tuseme yeye mwenyewe akisema sasa hii story yangu ni exclusive sana. Niko na story ambayo ni exclusive sana, lipia kabla uingie.
Ndio usikie.
So that will be possible for creators. Tuna launch your app in the next 1 or 2 weeks, will be out. Kwenye platforms Android na iOS. Alafu sasa tuanze safari ya kujaribu kupata watu kupata pesa.
Ni industry tofauti sana na vitu ambavyo ulikuwa ukivifanya hapo awali. For you to be very knowledgeable, yani uwe ni mtu ambao una ufahamu mwingi kuhusiana na haya mambo yote ya podcast. Did you have to go to school? Did you train? Did you research? Ilikuwaje?
Tuseme nimekuwa nikifanya production in the back end, so the ideas of production are the same. Tuseme jinsi ambavyo kile kitu ambacho kimebadilika kidogo ni sasa hivi tunatumia mitambo tofauti, lakini the thinking was always there. If you're a good writer, you need a good writer for every show. You need a good producer for every show. Hiyo ni kawaida. You need a good creative person ambaye anaangalia show, sio show ya leo, anaangalia show ya kesho kutwa, mwaka ujao. Somebody must be thinking about the strategy. Those are the big things that are important. For me, I didn't go to school. These are things I've always been doing. Nilivyosema awali, I always had a studio. So haikuwa vigumu kubadilisha tu ile kazi ambayo watu walikuwa wanafanya kwenye studio waifanye kwenye podcasting na iko sawa.
Okay. Fantastic. Shukran sana kwa kuja Dana.
Nashukuru.
Kwa mtu ambaye anataka kuanza podcast, there are many out there right now. Anahitaji nini?
Kitu muhimu.
Kitu muhimu kwanza nimesema uandishi na ubunifu. You have to be extremely creative, you have to be extremely innovative. Ya pili ni technically sisi tutakusaidia. Nairobi tuko hapa, unaenda semabox.net, tuko na studio hapa, tutakusaidia to reduce your production hustle. Kakamega, Kisumu, Eldoret, Mombasa tunakuja.
Oh.
So tutaweza kupatia studio huko ili wewe pia uweze kufanya. The idea is ukija pale studio sisi tunakupunguzia ile shida yote ya production, tunakuondolea. Ukiwa na elfu kidogo tu tunakucharge pesa kidogo tu.
Mimi nakuja mniondolee.
Ukija tunakucharge kidogo, lakini we remove the entire headache. Ukija pale ni sisi plug and play, unafanya mambo yako, unaondoka, tunakufuatilia na mpaka distribution. So it should be much easier. The idea is to help people make content from different parts of the country so that kila mtu apate kusikizwa.
All right. All right. Watu wakufuatilie vipi? Watu wafuatilie vipi Sema Box kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao @SemaBoxAfrica, mitandao yote. Mi mwenyewe ni @DanAceda, DANACEDA. Kwenye mitandao yote ambayo huko, Sisi tuko tayari kuzungumza nawe popote ulipo. In fact, nitasema kweli, kama unataka kufanya podcast kwa lugha ambayo sio Kizungu, mimi sasa niko interested zaidi. Bora sio Kizungu.
Basi pale jamani, wenzetu wa Kisii, muda ndo sasa.
Basi Kikisii, Kikamba, Kiswahili.
Jamani, Kikamba.
I'm very interested in that.
Wakamba kulingana na vile vitu wanafanya TikTok, ndio muda wao. Zile stories ziko sahi TikTok za Kikamba. Podcast ndio hii. Shukran sana Dan.
Shukran kwa kuja.
This was really enlightening.
Nashukuru sana. Thank you so much.
We are very excited to have you.
Nashukuru.
Asante sana na karibu Choma na Ngoma this year.
Naja kwanza.